Leo tuko na movie hapa inaitwa My Boyfriend. Naitwa Davijo, usisahau kusubscribe na kuturn on notification bell ili tukutane kwenye movie zingine bora. Hapa tunakutana na mdada huyu hapa anaitwa Rizi. Ni saa 10 usiku, yuko macho, anasema leo inabidi nikwambie ukweli, kitu ambacho najisikia juu yako. Kuna mwamba anampenda anaitwa Jacob. Basi akafungua drawer na kuchukua diary yake, kisha akasema kwamba "Dear diary, wewe ndio unatakiwa mtu pekee ambaye unafahamu hii siri na unitunzie hii siri kabla ya mtu yote kufahamu." Basi akawa ameandika kuwa anampenda huyu kijana anaitwa Jacob Peter ambaye ni rafiki yake wa muda mrefu, sasa anashindwa kumwambia kuwa jinsi gani anavyojisikia juu yake. Basi baadaye kumbe Jacob naye alikuwa anamfikiria, akawa amemtumia SMS na kumwambia kuwa nimesikia umefiwa, kuwa nitakuja kesho ili kuja kukuona. Basi huyu dada alikuwa amefiwa bwana na mama yake. Mama yake alikuwa amefariki, kwa hiyo alikuwa ameenda kijijini kwa ajili ya kufanya mazishi kama wiki 2 hivi, kwa hiyo alikuwa hayupo kwa sababu anasoma chuo kimoja na huyu jamaa anaitwa Jacob. Basi akawa amepokea simu kutoka kwa Jacob kuwa anakuja kumuona, basi akawa anajiandaa hapo na kujiandaa kwa ajili ya kumpokea Jacob. Basi baadaye asubuhi Jacob akawa amefika na akawa amempokea Rizi, basi akawa amefurahi na kusalimiana. Basi Jacob Peter akamwambia, bibi akamwambia nilikuwa nimekumisi, ni siku chache tu lakini nilikuwa nimekukumbuka. Basi Jacob akawa amefika pale na kumuonesha zawadi aliyokuwa amemletea ya bangili, kwa akamwambia nimekuletea hii kwa ajili yako. Basi binti akamwambia nashukuru sana. Vipi lakini? Akasema safi, unajua nimechelewa kurudi kwa sababu mambo ya mila kule kijijini na vitu kama hivyo hapo. Na basi jamaa akamwambia tu nimekuelewa, lakini kuna kitu nataka nikwambie. Niambie. Basi bibi akasema unajua mimi na basi binti akaamua tu kuvunga tu, akaamua kusema ni siku chache tu lakini nataka kuambia tu kuwa kwa nini umejaa hivi, unaonekana ulikuwa unapiga gym nini? Ni siku chache tu lakini na kuona umebadilika, unapiga gym nini? Basi jamaa akamwambia mbona sikuelewi? Nitaka tu nikwambie hivyo. Mzee wa huyu Rizi akawa amesikia vitu vinaongeongea huko ndani, basi akawa amekuja kwa ajili ya kumshtua mwanae kwenda chuo. Basi walivyosikia tu kwamba baba yao anakuja, basi akamwambia Jacob jifiche kwenye kabati. Basi akawa amejificha kwenye kabati, binti akawa anavunga. Basi mzee alivyoingia akamwambia, wewe kwa nini mpaka sasa hivi unakuwa bado umelala? Haujui kama ni muda wa kwenda chuo? Basi binti akawa anavunga tu. Basi babake akamwambia usio unavunga, mimi najua tu kama unavunga na inatakiwa uamke tu na uende chuo, muda umefika kwenda chuo. Basi mzee alivyoondoka, Lizi akawa anamtoa Jacob kwenye kabati, akawa anamwambia tu kwa unatakiwa tu uondoke kwa sababu hapa mzee akikuona na hajajua umeingiaje humo ndani. Lakini binti naye akamwambia Jacob kuwa hebu niambie kwanza kitu unataka kuniambia. Jamaa alitaka pia kumwambia kitu, akawa anamwambia nitaka nikwambie kuwa nimepata girlfriend. Basi Lizi akawa amesikia kwamba jamaa amepata girlfriend. Umepata girlfriend? Basi binti akashangaa na akaishiwa nguvu kabisa kwamba na yeye alitaka kumwambia kuwa naye anampenda. Basi Jacob akawa amemwahi na kumwambia kuwa amepata girlfriend. Basi binti akawa ameishiwa nguvu pale. Basi asubuhi ilipofika, mzee wake akiwa anakunywa chai na mdogo wake ambaye anaitwa Angela. Basi Lizi ameshuka hapo, babake akawa anamwambia, "Wewe umevaa nini hicho? Hiyo ndio nguo gani? Soko zima umepata nguo hiyo tu. Natakiwa ndio kabadilishe hiyo nguo. Sitaki kukuona na hiyo nguo kwa sababu hiyo nguo sio ya kwenda nayo chuo kabisa." Basi Lizi akawa amepanda juu na kwenda kuibadilisha ile nguo. Sasa baadaye anashuka na hichi kigauni hichi hapa. Basi mzee akamwambia, unaona sasa hiyo ndio nguo unatakiwa kuivaa. Basi Lizi akawa amechukia sana, akamwambia mzee wake kuwa hivi kwamba mimi siwezi kukaa nje kabisa ya nyumbani nikakaa huko nje ya chuo kwa sababu nimechoka sana kukaa hapa nyumbani. Ni umbali mrefu tunatumia kwenda chuo. Basi baba akamwambia utakuwa unatoka hapa hapa nyumbani kwa sababu mimi nafahamu hapa nyumbani kwetu na chuo ni karibu. Kwani uende kupanga? Unataka uende ukajiunge na makundi mabaya? Huwezi kufanya hicho kitu na hicho hakitowezekana. Basi mzee akamkazia pale. Basi binti akaamua tu kumuelewa mzee wake. Basi baadaye Lizi anatoka nje anakutana na gari kali, lakini baadaye anashangaa ile anaenda kwa kuangalia ndani anashangaa rafiki yake Sandra. Basi akashangaa, basi rafiki yake akamwambia ingia tu. Vipi kwani unashangaa gari? Hili ni gari ambayo amenipa baba yangu kwa zawadi ya birthday. Basi Lizi akamwambia tu kwamba basi ni vizuri. Basi Sandra akamwambia na najua kuendesha, babangu amenifundisha tu kuendesha, japokuwa sina leseni lakini siwezi nikapata ajali na wewe. Basi wakawa wameenda chuo na kufika pale chuo. Basi waliofika chuo wanapiga story kabla ya kwenda darasani. Jacob akawa ametokea rafiki yake, lakini akashangaa Sandra anamkumbatia Jacob kimahaba na kisha wanakisiana. Basi akasema kwani hapa kinaendelea nini? Basi Lizi akawa anashangaa. Basi Jacob akamsalimia Lizi. Lizi akashangaa, kwani nyie vipi? Kinaendelea nini hapa? Basi Sandra akamwambia tu kwamba nitaka nikwambie kwamba mimi na Jacob tuko kwenye mahusiano. Basi Lizi tu akaamua kuvunga na kucheka. Basi ni vizuri, nilikuwa sijui.
Nilikuwa sitaki kuambia mapema kwa sababu nilikuwa najua lazima tutapitisha kwa sababu wewe na Jacob ni marafiki. Basi Lizi alivyosikia hivyo akabidi tu kuvunga, akamwambia basi ngoja mimi niingie darasani kwa sababu nina kipindi mapema sana. Basi ile anaondoka, Jacob akawa anamfuata Lizi, akawa anamwambia Lizi, samani hivi uko sawa? Samani sikukwambia mwanzo. Hapana, hapana, haina shida. Lakini mbona kuniambia muda mrefu? Kwa hiyo akasema kwamba najua Sandra alikuwa rafiki yako, sikuona kama kuna ubaya kukuambia hata kwa muda mrefu. Basi Lizi akawa amejisikia vibaya sana. Basi darasani Lizi akawa anaona Jacob na yule rafiki yake Sandra wakiwa wanabibishana. Basi Lizi akawa anajisikia vibaya sana, lakini alikuwa hana njia nyingine kwa sababu hicho kitu kishatokea tayari. Basi jamaa Jacob alikuwa rafiki yake, leo alikuwa anamwambia kuwa nimemwambia Lizi kuwa mimi na date na Sandra, lakini amejisikia vibaya. Akamwambia tu kwamba lazima atajisikia vibaya kwa sababu wewe na yeye ni marafiki. Basi Sandra akawa amefika pale na kumwambia Jacob, leo tutatoka tutoke. Basi wakawa wametoka. Basi leo Lizi alikuwa anasoma zake kitabu. Sasa kuna huyu jamaa anaitwa Sami, alikuwa amemuona na akampola hicho kitabu, akawa kama amefunga kama amejikwaa. Basi akawa amechukua na kumrudishia, akasema samani sana, hebu nipe, nataka niendelee kusoma. Basi jamaa akawa amekaa pale na kumwambia hivi, wewe kwa nini unakaaga peke yako na unajitenga tenga, unakuwa kama mnyonge, uko na shida gani? Basi huyu jamaa alikuwa amehamishiwa hichi chuo hichi hapa, kwa hiyo ni mwanafunzi mpya. Basi akawa anamwambia tu kuwa sikiliza, kuna kitu ambacho nataka nifanye. Naona kabisa wewe uko nakuona uko mpweke sana, kwa hiyo nataka tuendelee kufahamiana zaidi. Basi akamwambia mimi naitwa Sami, nimefurahi kukuona. Basi jamaa akasema unatakiwa siku nyingine unakuwa na company, si unajua ukikaa peke yako nini. Basi Lizi alivyoongea na huyu jamaa akawa amejisikia furaha sana, kwa sababu hajaweza kuingia kwenye mahusiano na ni bikra. Kwa hiyo anatamani sana kufanya vitu ambavyo wengine wanakuwa wanavifanya marafiki zake. Basi kipindi anataka kuondoka anakutana na Sandra yuko pamoja na Jacob. Sandra akamwambia tumekutafuta sana lakini hatujakuona. Lizi akamwambia nilikuwa library nasoma. Jacob akasema tumekutafuta hadi library na hatujakuona. Nilitoka na nikaenda kukaa nje. Basi Sandra akasema inabidi tuondoke sasa hivi, natakiwa nimuondoke nimpeleke Jacob kwake na wewe pia nikupeleke kwako. Basi Lizi alivyoona na Jacob anapelekwa na yeye kwenye gari moja akawa anajisikia vibaya sana, lakini baadaye akasema mimi babangu anakuja kunipeleka na kunichukua. Basi Sandra akamwambia si babako alisafiri? Basi Sandra akasema hiyo trip iliahirishwa. Basi kumbe Lizi alikuwa tu hataki kusafiri na Jacob kwenye gari moja, atajisikia vibaya. Baadaye akawa anatoka na rafiki yake. Baadaye Sami akawa anamuita, "Hey, Lizi." Basi akamwambia rafiki yake kwa nenda tu. Basi akawa amemfuata jamaa Sami. Vipi? Inaonekana kama vile unaenda nyumbani. Kumbe hivyo ukae hostel kumbe. Rafiki yako ashakuacha, inabidi tu nikupeleke. Basi Lizi akasema hapana, nitachukua tu gari. Sami akamwambia tu kwamba usijali, mimi na gari, kwa hiyo nitakupeleka paka nyumbani. Basi akawa amempeleka paka nyumbani. Sasa ile wamefika nyumbani, akasema kumbe ndio hapo unapoishi. Ndio. Basi sawa, nimeshukuru kufahamu pia kuwa unaishi hapa, kwa hiyo tutaendelea kuonana. Basi akawa amemwaga. Basi Lizi ile anaingia ndani, mdogo wake akiwa amekaa, akasema mbona leo umechelewa sana? Huchelewagi hivyo. Basi Lizi akasema na leo usafiri ulikuwa kidogo una shida na una changamoto. Changamoto? Rafiki yako Sandra sasa amenunuliwa gari mpya, ilitakiwa kulete. Ndio. Alimpeleka Jacob kwao kwa sababu sasa hivi wana date. Nilijua. Kwa hiyo ulijua na unataka kuniambia. Basi ndio wao akasema nilikuwa najua tu. Sasa utafanyaje na unajua kwa rafiki yako Jacob ameingia kwenye mahusiano na rafiki yako na najua kabisa unampenda Jacob. Basi Lizi akasema sijui. Na wewe unatakiwa uanze kujiweka vizuri kwa sababu mwenzako amejiweka vizuri na ameonekana, ili na wewe uweze kuonekana. Basi Lizi akasema itakuwa kweli, itakuwa mimi sionekani vizuri. Basi itakuwa ndio maana wanaume wanioni. Basi leo akawa ameingia chumbani na kutaka kujipamba vizuri ili aweze kuonekana, ili aweze kujifutia vizuri leo chuo. Basi akawa ameanza kujipamba pale, anapaka ma lip shine ili kesho aweze kupendeza, ili awake chuo. Sasa huku Jacob yuko na Sandra wanapiga story. Na Sandra leo alikuwa anataka kufanya mapenzi na Jacob. Basi akamwambia vipi, wazazi wangu leo hapo tunaweza kufanya mapenzi? Jamaa akasema hapana, hapana, hatuwezi kufanya kwa sasa hivi. Kwa nini sasa? Kwa sababu leo kama sijisikii vizuri, kwa hiyo utafanya siku nyingine. Basi sawa. Basi jamaa akawa amekataa kufanya mapenzi na nani? Na Sandra. Na hii ni kwa sababu tu hana hisia naye, ndio maana akakataa. Basi Sandra akajiuliza, huyu jamaa kwa nini ananikwepa kwepa? Basi baadaye mzee wake alikuwa anakula hapa na mdogo wake nani? Mdogo wake Lizi.
Lakini chuo wanajua kuwa huyu binti Sandra kuwa ni binti yule aliyecharuka, yani mtu ambaye anafanya mambo yale ya ajabu ajabu chuoni, lakini hicho kitu sio cha kweli. Sandra ni binti mpole na anakuwa ana pretend tu kwa anafanya vitu ambavyo sio, lakini ana pretendia tu. Basi leo binti alikuwa amevaa vizuri tu, amevaa wigi na amepaka lipstick, yuko fresh leo. Sasa mzee wake akawa anamwambia, "We, kwa nini leo umebadilika hivyo na umepaka manini hayo?" "Ndiyo nimepaka, mbona kila mtu chuoni anapaka hivi? Kwa nini sasa mimi niwe tofauti na wao? Mimi ni msichana, kwa hiyo inatakiwa niwe nafanya vitu vya kisichana." Basi mzee akamwambia, "Ah, kwa hiyo una siku hizi una uhuru eh?" Basi mzee akawa amemsema sana, lakini tu mzee akabidi tu aelewe kuwa huyu ni binti na anatakiwa afanye vitu vingine vya kike. Basi binti akawa ameenda chuo na kurudi, lakini baadaye Jacob alikuwa amefuata Lizi nyumbani, akamwambia, "Mbona sasa hivi unajitenga tenga na mimi?" Lizi akamwambia, "Hapana, nimekupa tu nafasi kwa sababu wewe sasa hivi una mahusiano, lakini hatukuwa hivi mwanzo." Lizi akamwambia, "Hatuwezi kuwa hivi kwa sababu wewe sasa hivi wewe ni mwanaume wa mtu." Kwa hiyo akawa amemwacha. Basi jamaa akawa ameondoka. Basi leo asubuhi huyu jamaa huyu Sami akawa amekuja kumpitia nani? Kumpitia Lizi nyumbani kwao kwa sababu sa najua anapofahamu anapokaa. Basi akasema, "Rafiki yangu anakuja kunichukua." Basi Sami akasema, "Muda umeenda, kwa hiyo rafiki yako atachelewa na utachelewa vipindi, kwa hiyo nachukua tuondoke tu." Basi Lizi akawa amekubali kuondoka na nani? Kuondoka na Sami kwenda chuoni. Basi wakawa wameondoka mpaka chuoni. Ili amefika chuoni, basi akakuta tu Jacob na Sandra kuwa waishafika chuo. Akashangaa. Basi Jacob na Sandra wakashangaa akasema, "Kwa hiyo umeweza kupata marafiki wapi?" Basi Lizi akasema, "Kwa hiyo nyinyi mmeniacha mlitegemea mimi siwezi kufika chuo eh? Kwa nini hamjanipitia?" Basi akasema tu, "Kwa nini mmeniacha na hamjanipitia na nimewakuta mmeshafika, au mmenogewa na mahusiano?" Basi Lizi alijisikia vibaya sana kwa sababu jamaa walimwacha. Basi akawa ametoka hapa na akamkuta Sami, akawa amemletea zawadi. Basi Lizi akawa anazidi sana kumpenda huyu jamaa kwa sababu hajawahi kufanyiwa hivi vitu. Basi akawa anazidi kuvutiwa na huyu jamaa Sami. Basi Sami akamwambia Lizi kuwa kuna sehemu nataka nikupeleke baadaye. Basi Lizi akasema tu sawa. Basi Jacob akawa anaangalia anasema, "Huyu jamaa anataka nini kwa huyu Lizi?" Akawa anashuka pale. Basi akawa anamwambia Lizi, "Kuna vitu nataka tuongee na wewe." "Kwani wewe ni kama nataka naongea na mtu?" Basi yule anataka kumtoa, basi Sami akawa amezuia. Basi ni kama vile kitu kawa kinaleta ugomvi. "Kwanza wewe Jacob unataka nini?" Basi akasema, "Samahani, nataka ngoja kwanza niende kamsikilize. Hivi unamjua nani? Huyu kijana ni mpya na tunasikia tabia zake sio nzuri. Unataka uwe mbali naye." "Kwani wewe kama nani unaniambia hivyo? Kwani ni baba yangu? Rafiki yangu tu wa kawaida. Kwa hiyo unatakiwa uwe na mipaka." "Lakini huyu jamaa sio mzuri. Nishakwambia unatakiwa ukae naye mbali." "Huwezi kuniambia kitu changu cha kufanya. Wewe sio mzazi wangu." Basi Lizi akawa amemkataa hivyo. Basi baadaye alivyokuwa amefika nyumbani, basi Sandra akawa anamwambia, "Basi ni muda wa kwenda, nataka tuondoke." Lizi akasema, "Kuna kitu nataka nikifanye, kuna kijana nimempenda lakini sijamwambia." Basi Sandra akamwambia, "Je, kijana gani sasa huyo?" Akasema kijana huyo naye asome hata hapa, anasoma Abuja. Sandra akasema anasoma Abuja? Basi ndio mara ya kwanza nakusikia unampenda mtu. Basi mwambie tu kweli eh. Basi Lizi akasema sasa nitamwambia. Basi baadaye muda ulipofika wakaenda nyumbani tukamwona Lizi akiwa na Sami, akawa anamwambia, "By the way nimepata company na nataka nipelekwe leo nyumbani na huyu Sami. Kwa hiyo wenyewe mnaweza mkaondoka tu." Basi baadaye Jacob na Sandra wakawa wanajisikia vibaya baada ya kuona kuwa Lizi anapelekwa nyumbani na nani? Kupelekwa nyumbani na Sami. Basi baadaye walipofika huku Lizi amefika nyumbani na Sami akawa amemkaribisha, "Karibu sana." Basi Sami akasema, "Nyumbani kwako ni pazuri." Basi jamaa alivyoulizwa anataka kinywaji gani, kwa sababu ndani kuna soda, akasema nahitaji kinywaji fulani hivi kizito, yani chenye kilevi. "Kilevi ndio, kwani wewe utumie kilevi?" Basi akasema, "Baba yangu akiniona natumia kilevi atanipiga. Basi mimi nataka kilevi, kwa hiyo nenda ukaniletee kilevi." "Basi nitakuletea cha baba yangu." Akasema sio mbaya kama ukileta hicho hicho tu, na nahitaji leo ujifunze funze baadhi hata hivyo vitu ili uweze kujifunza. Si ulisema unataka kujifunza vitu baadhi baadhi. Basi baadaye Lizi akawa ametoka na kutoka, akashtuka akasema, "We kinywaji cha mzee unapeleka wapi sasa hivi? Glasi ya pili unachukua vipi?" Basi akasema, "Sama, nataka usimwambie baba, kuna mgeni leo, usimwambie. Hii mara ya kwanza tunafanya hivi." Kwa hiyo unaona, basi mdogo wake akasema, "Nataka uniambie kijana ni nani?" Akasema huyu kijana nahisi kama anahisia naye. Basi mdogo akabidi tu amuelewe, na baadaye wakafika pale na kuanza kunywa kinywaji na Sami. Basi akasema, "Hichi kinywaji mbona sioni kama kina ladha." "Ni kizuri tu, wewe kunywa tu utakizoea baadaye. Utaona jinsi ambazo kinakuwa na mzuka." Basi wakawa wanakunywa na kufurahi. Lakini baadaye akawa amesikia honi kwa mzee anafika. Huyu atakuwa ni baba yangu. Sasa inatakiwa fiche kila kitu. Basi akamficha Sami nyuma ya mlango. Mzee ile anaingia, anashangaza, "Lizi yuko wapi? Mbona nimemuita afu simuoni?" Basi mdogo akasema yupo.
Basi Lizi anafika, mbona sikia harufu ya pombe? Kitu nini huko ndani? Hapana, sio pombe, ni perfume mpya na naipenda sana, amenipa rafiki yangu, kwa hiyo inanukia kama pombe na nimeinunua. Hivi si umeona Angela kipindi nimeipulizia, ni perfume tu. Basi mzee akasema hiyo perfume inatakiwa itupe kwa sababu siipendi, ni mbaya. Basi baadaye Liza akawa anafurahi sana huku leo at least leo nimepata company, nimeongea na rafiki yangu wa kiume. Basi ile jamaa ile fika jioni anampigia simu kwa Sami akasema amefika. Basi baadaye akawa anamhadithia rafiki yake Sandra kuwa amekutana na rafiki yake Sami na jana wamepata company, wamekaa pamoja. Na wamefanya mambo mengi sana, wameenjoy. Basi Sandra tu akamwambia, hongera rafiki yangu. Basi akamwambia lakini nahisi kama nampenda lakini naogopa. Usiogope bana, inatakiwa umwambie ukweli. Basi baadaye huku chuo wakawa wameshangaa Lizi leo hajaonekana, hajaja chuo, na baada ya masomo kuisha ikabidi jamaa waanze kujiuliza, mbona Lizi leo hajapatikana? Inatakiwa nimpigie mzee wake. Akasema unatakiwa umpigie mzee wake, unatakiwa umpigie tu mdogo wake ili umuulize kama Lizi ameshatoka nyumbani. Na vipi kama baba yake anajua kama ameshatoka chuo na kumbe hajatoka chuo. Basi baadaye wakawa wamemfuata mdogo wao, wakawa wanamuuliza Angela, vipi hivi Lizi yuko wapi leo? Lizi si yupo chuo? No, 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 leo hajaonekana darasani kabisa. Hajaonekana chuo. Mbona hichi kitu kipya? Basi Jacob akawa anampigia mzee na mzee akawa amepigiwa simu ili kuweza kufahamu Lizi yuko wapi, lakini kumbe Lizi yuko huko hivi na mwamba magetoni. Basi mzee leo akawa amempeleka magetoni huko ambapo anavutia bangi, akawa anamfundisha pia kuvuta bangi. Hebu jaribu hii hapa mdogo mdogo tutazoea. Basi binti akawa naye anavuta anakohoa kinoma. Akamwambia ila siku ya, utakuja tu kuzoea. Mimi ndo napokaa hapa. Hii ndio sehemu ambapo nakujaga na chill. Hamna mtu ananiona. Hii ni sehemu ambayo chuoni watu hawezi kuja kukuona. Basi Liza akamwambia hivyo. Basi jamaa akawa anaendelea kumvutisha bangi. Basi Liza anafurahi tu. Liza akamwambia unajua mimi ni mtu ambaye nimebanwa sana, nina nguo nzuri lakini babangu hataki nipendeze kabisa. Kuna vitu vingi nataka kufanya lakini anakuwa ananizuia zuia. Natamani pia kufanya mapenzi kwa sababu kuna mtu nampenda na nashindwa kumwambia na naanzia wapi kumwambia. Kwani wewe hujawahi kujishikashika huko chini? Kujishika? Ndio, nataka wewe unajishikashika huko chini una test test mitambo huko chini. Sifahamu, lakini jamaa akamwambia tu nitakuelekeza. Basi baadaye anakuja kukutana na Jacob. Jacob akamwambia hivi ulikuwa wapi? Akamwambia nilikuwa kwa Sami. Kwa hiyo jamaa amekufanya paka unakwepa vipindi chuoni eh? No, hapana, nilienda tu kwa sababu ya company na rafiki yangu. Kwa sababu ameanza kunipa kwamba wewe ulinitenga bwana. Basi Jacob akamwambia huyu nitakiwa kae mbali naye. Nishakwambia ana tabia mbaya. Basi Liza hataki kumuelewa kabisa Jacob na anahisi kama Jacob ana wivu tu na kwa sababu anamuona na Sami sasa hivi ana company. Kwa akamwambia usije ukanifuatilia tena. Ile anarudi nyumbani mzee akamwambia ulikuwa wapi? Nilikuwa library nasoma. Library? Library na wenzio wako darasani na hawajakuona eh? Ndio niko darasani. Basi akamwasha kofi pale. Kwa nini hujamwaga wenzio na ukamwambia kwamba uko library? Mpaka ananipigia simu. Baba nilikuwa na discussion ya muhimu sana na tulikuwa busy sana. Kwa hiyo wenzangu walikuwa darasani, mimi nilikuwa najisomea. Lecture ilikuwa darasani na angenikaripia kwa sababu alituachia kazi. Basi mzee wake akamwambia sijapenda tabia, siku nyingine sije kajirudia, sawa eh? Basi leo mzee alikuwa amekasirika sana na Lizi akawa amechukia sana. Mzee akamwambia kwa leo hautaki kutoka na nitakunyang'anya simu na utashinda ndani kwa muda wa wiki nzima. Basi baadaye akamwambia mdogo wake Angela kwa hivi, kwa nini babangu ananifanyia hivi? Basi Angela akamwambia tu kila kitu kitakuwa sawa. Basi baadaye Lizi akawa anamchukia sana Jacob kwa sababu akasema Jacob itakuwa ndo amesababisha, kwa sababu Jacob ndo aliyenipigia simu. Akamwambia tu rafiki yako namchukia sana Jacob. Basi leo mzee alikuwa anaenda safari Abuja siku matatu hivi, akanambia basi watoto zangu leo naondoka na nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Basi Liza akamwambia hivi naweza kwenda leo kwa Sandra nyumbani kwa utaenda kwa nani? Nimeshakwambia wewe utakaa hapa ndani kwa muda wa wiki nzima. Ukitoka chuo unaingia hapa ndani. Sawa eh? Basi Angela akamwambia basi baba nitaondoka naye basi hata nitarudi naye. Basi mzee akasema sawa, kama utaondoka naye basi sawa. Basi baadaye Liza akachukia, oh, utakuwa yani ndio utakuwa mlinzi wangu. Yani nipeleke na kurudisha. Sasa ulitaka nisikutetee, basi unataka kwani ukae hapa hapa? Mimi nimejaribu tu kukutetea. Basi Liza akamuelewa mdogo wake. Basi wametoka chuoni huku, Jacob anamuita Lizi, unataka nini wewe? Yaani unaniharibia kwa mzee, umesababisha paka nimekosa simu. Sasa hivi nakaa ndani kama nini? Hebu niache bwana, kana namchukia sana Jacob. Basi amekuja kukutana huku na nani? Na Sami. Kwa hiyo baba yake na Lizi kama tunavyojua ameondoka, kwa hiyo ana uhuru sana, kama amekutana na Sami. Sami akamwambia leo anataka kwenda kumpeleka club. Basi akamwambia mbona sasa hujapendeza, nitakuwa nikupeleke club. Basi ile akamwambia tu hapana, nitabadilisha nguo. Basi hapo baadaye akamwambadilisha nguo na akamwambia kumbe wewe ni mzuri hivi ukivaa nguo fupi eh.
Kumbe uko cute. Si unaona sasa ulivyopendeza eh? Basi akamwambia basi chukua hichi kitu ambacho kitakupushi confidence yako huko club. Basi akamvutisha bangi. Sasa inavyoonekana huyu binti anaendelea kuwa nunda mdogo mdogo, yani anaendelea kujifunza mambo ya ajabu ajabu. Basi akawa amefika chumbani pale na akasema, binti akamwambia, leo ni kwa kweli nimeenjoy, sasa nataka niondoke nyumbani. Basi jamaa akawa anamshikashika pale. Basi Lizi akamwambia tu, unajua Lizi ni mwanamke kwa anakuwa na hisia kama ile hivi unafanya nini? Najisikia tofauti. Najua. Basi pale mambo ya mubashara yakawa yameconnect, si unaelewa eh? Basi Samia Lizi akamwambia, unajua hichi kitu sijawahi kufanya. Basi jamaa akamwambia, basi tuache. Lizi akasema basi tufanye. Basi wakawa wamefanya mambo pale ya mubashara. Baadaye mdogo wake akawa amekuja akamwambia, hivi mbona unalala mpaka sasa hivi? Akasema usinifuatilie bwana nawe. Basi baadaye Lizi akawa anakuja huku kujitamba kwa rafiki yake Sandra akasema, leo nimefanya mapenzi, nimekuwa mwanamke kamili. Sandra akashangaa, umefanya mapenzi na nani? Na Sami. Si uliniambia nikifanya mapenzi nitakuwa mwanamke kamili. Sandra akasema, hapana, mimi sikukwambia hivyo. Ukifanya mapenzi kwamba unakuwa mwanamke kamili. Unataka kufanya mapenzi na mtu ambaye unahisia naye, ambaye unataka kufanya naye maisha. Mbona wewe unanishauri afu unafanya mapenzi na watu tofauti? Hapana, mimi sijawahi kufanya mapenzi na mtu. Mimi nimekuwa tu nikiwaambia watu kuwa nafanya mapenzi na wanaume ili kupretend tu, ili nisionekane mshamba, lakini sijawahi kufanya mapenzi na mtu yoyote. Nilihisi kama wakiona kama sijafanya mapenzi wataniona mimi ni mshamba. Kwa hiyo hujawahi kufanya mapenzi kabisa? Ndio, mimi bado ni bikira bado. Kwa hiyo nimefanya makosa eh? Usijali, kufanya mapenzi na mtu sio makosa, lakini nataka ufanye mapenzi na mtu sahihi ambaye unampenda na unaweza kufanya naye maisha. Basi Liza akawa amechukia sana na kuondoka zake. Akawa amefuata Sami kumuuliza kama anampenda au amefanya tu basi. Akamwambia, Sami, tumefanya mapenzi jana, unakumbuka? Ndio. Hivi unanipenda kweli au umefanya tu mapenzi ile kujifurahisha? Hapana, mimi siwezi kufanya mapenzi na mtu ambaye sijampenda. Kwa hiyo nakupenda sana, ndio maana nifanya mapenzi. Sawa basi tuwe wapenzi kuanzia leo. Unataka hicho tu? Basi sawa, inawezekana. Basi wakawa wamekiss pale na wakakubaliana. Basi wakawa wameingia kwenye mahusiano rasmi. Sasa baadaye Jacobo anakuja hapa kumuona nani? Kumuona Lizi. Aka hivi umekuja kutafuta nini? Basi Jacob akamwambia, nahisi sasa hivi umenitenga tenga. Kwani uruhusu kuja kwangu? Sasa hivi mimi niko busy na mambo mengine na wewe uko busy na Sandra. Kwa hiyo nenda kwa Sandra. Basi jamaa akawa anazidi tu kumuulizia. Baadaye Lizi alikuwa amekutana na Sandra, wakawa wanapiga story kwa. Basi akamwambia, nimwambia Sami kuwa nampenda na amenikubalia. Basi akawa anafurahi pale, akawa anamhadisia rafiki yake Sandra, ni vizuri, si nilikwambia ulitakiwa kama unampenda unatakiwa unamwambia, na kama unajisikia vizuri baada ya kufanya naye mapenzi na unampenda, basi na wabariki tu mfike mbali. Basi Lizi akawa anamwambia anaenda uani. Sasa ile anaenda uani, Sandra akawa ameona diary ya nani? Ya Lizi, akawa amechukua na kuanza kuisoma. Hivi huyu mtu anaandikaga nini huko ndani? Basi ili anasoma tu anakutana na ule ujumbe kuwa anampenda sana Jacob Peter. Sasa tunajua kabisa sasa hivi Jacob ni mpenzi wake na Sandra. Sasa ile anatoka chooni anamuona Sandra akawa amesoma diary yake. Sasa Sandra akamwambia, hivi siku zote kumbe unampenda Jacob na hujaniambia? Hapana, hebu sikiliza, wewe rafiki yangu ni mnafiki kwa sababu kumbe unampenda Jacob na hutaki hata kuniambia eh? Basi Sandra akawa amechukia sana. Unataka hata kufanya kitu gani mpaka leo hutaki? Basi Liza akamwambia nimeandika hicho kitu muda mrefu, sijaandika jana. Basi Sandra akawa amechukia akamwambia hapana, utakiwa kuniambia. Basi akaona tu kwamba rafiki yake anamsnitch. Basi leo akawa amemfuata Jacob na kumwambia, hivi ulikuwa unafahamu kama kumbe ulikuwa unafahamu kama Liza alikuwa anakupenda na ameandika kile kitu kwenye diary? Hapana, mimi sijui chochote na sijawahi kuongea na Liza kuhusu mambo ya mahusiano. Nilikuwa najua tu rafiki. Nimemwambia na anaonekana kabisa nakupenda kabisa kimapenzi. Basi Jacob akawa anashindwa kuelewa. Basi baadaye Liza akawa amefuata Sandra akawa anamwambia hapana, nisikilize rafiki yangu. Mimi sasa hivi na mapenzi na mtu mwingine. Kwa hiyo kile kitu ulichokiona ni cha muda mrefu. Kwa hiyo usikifikirie. Basi kama ni kweli nataka umwambie Jacob kuwa akae mbali na wewe na wewe ukae mbali na yeye. Basi akaondoka zake. Basi ikawa imeanzishwa ugomvi hapa, si unaelewa? Basi Liza akawa amekuja kumchana Jacob. Kwamba unatakiwa uwe mbali na mimi, kwa unatakiwa tupunguze urafiki kwa sababu wewe una mpenzi wako na mimi na mpenzi wangu. Basi jamaa akamwambia kuwa nimesikia kwamba umeandika kwenye diary kuwa unanipenda. Sasa nataka uniambie kwa mdomo wako leo kama unanipenda au unipendi. Akamwambia mimi sasa hivi na mpenzi wangu mwingine, kwa hiyo mambo sitaki tena kuyafuatilia. Basi akawa ameingia ndani. Lakini baadaye binti akawa analia tu kwa sababu anampenda sana Jacob kuliko Sami. Basi akabidi tu afanye hivyo kwa sababu ya kulinda urafiki wao. Basi mdogo wake akawa amekuja na akamwambia unalia nini? Akamwambia inabidi tu nimebidi nifanye hivyo kwa sababu sitaki urafiki wangu mimi na Sandra uishe.
Basi leo ilikuwa ni siku ambayo Lizi alimwalika Sami nyumbani kwa sababu mzee wake alikuwa ameondoka. Basi akamwambia, hivi unajisikiaje mtoto mzuri? Basi akasema niko sawa. Nimependa umevyovaa. Basi jamaa alipokuwa amekaa hapo leo akawa amemtolea tena nini? Akawa amemtolea bank sasa ile mashine yenyewe, akamwambia leo nimekutolea zawadi hapa. Hebu chukua na utumie. Nini hicho? Wewe tumia tu utaona jinsi kinavyofanya kazi. Basi baada ya muda tunamwona mzee wake akawa amefika na anamkuta Sami. Kumbe anamjua, akasema wewe unafanya nini kwenye nyumba yangu eh? Unafanya nini kwenye nyumba yangu kijana? Hebu toka mara moja. Akawa amemfukuza Sami na kumbe anamfahamu kijana. Kumbe huyu kijana alikuwa na kesi nyingi sana na huyu mzee ndiye aliyempeleka huyu jamaa ndani kwa sababu jamaa alikuwa ni jambazi, ana tabia mbaya. Basi akawa anaiba kwenye hosteli za wanafunzi wenzake. Kwa kesi yote alikuwa amesimamia huyu mzee kuhusu huyu jamaa kwa sababu alikuwa anafanya vitu vibaya pale chuoni vya kuiba na vitu vingine. Kwa sababu huyu mzee ndo ana ushirikiano na kile chuo kwa ajili ya kulinda nini? Kwa ajili ya kulinda usalama pale chuoni. Basi mzee alipofika hapa ndani akasema, huyu jamaa kwa nini unamleta humu ndani eh? Basi binti akamwambia, kwani baba unamjua huyu jamaa? Basi mzee akamwambia, huyu ni mwizi na mimi ndio nilimfunga, nisimamia kesi yake. Kwa nini unamleta huyu ndani humu? Huyu ovyo umekuaje? Basi Lizi alivyoambiwa vile akawa amemwita Sami na akawa anamwambia, hivi Sami, niambie ukweli kwamba ulivyo ulikuwa unajua kwa yule mzee ni baba yangu eh? Hebu niambie ukweli. Jamaa akasema ndio nilikuwa najua. Kwa hiyo ulikuwa umekuja kwa nyumba yetu kwa ajili ya kulipiza kisasi. Ndio, kwa sababu baba yako ameniharibia maisha, nimekaa amenikalisha ndani, nimeshindwa kufanya mambo yangu mengine, nimeshindwa kugraduate. Kwa hiyo na hasira naye sana. Kwa hiyo umefanya haya yote kwa ajili ya kulipiza kisasi. Kwa hiyo hata mimi haunipendi, si ndio? Ilikuwa tu ni kwa ajili ya kufanya kisasi. Basi jamaa akamwambia ndio, nifanye hivyo kwa sababu ya kulipiza kisasi. Kwa hiyo ulivyolala na mimi ilikuwa unipendi? Eh? Kwa hiyo umenitoa bikira tu, kumbe unipendi. Basi jamaa akamwambia tu, kwani wewe bikira ungeiuza si kitu cha kawaida. Basi akampiga kofi pale kwa sababu anatoa maneno machafu machafu. Basi Liza akawa ameondoka zake. Sasa amekuja kwa Sandra akawa analia sana, akawa anasema najutia sana, sijui kwa nini nilimkubali yule jamaa nikamwamini. Basi Sandra akamwambia tu usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Sasa leo amekaa nyumbani akawa na mawazo sana. Basi akachukua kile kitu ambacho alikuwa ameletewa na jamaa Sami, ile bangi. Basi akawa amevuta sana. Sasa ile alikuwa amevuta akawa amepagawa, si unajua tena bangi, anatoka huko anaona vitu vya ajabu ajabu, akawa baba baba, ona kuna watu wananikimbiza huko wataniua, huyu hapa anakuja, hebu nisaidieni jamani, mfukuzeni, mimi simtaki, yani siwataki. Babake akasema wakina nani hao? Hao hapo wanakuja na mapanga, si unaona wameshika marungu na mabunduki, wanataka kuniua, nisaidieni jamani, wanataka kuniua. Basi babake akaona hivi huyu binti amekutana na nini? Lakini baadaye alijua tu kuwa amevuta bangi ambazo hizo dawa ukiwa unazitumia kwa mara ya kwanza unachanganyikiwa. Sasa basi akawa amemuita Sandra na Jacob, akawa anawauliza hivi, kwani mlikuwa mnafahamu kuwa mtoto wangu anatumia hivi vitu? Basi Sandra na Jacob wakamwambia tu kwamba tulikuwa tufahamu hicho kitu. Basi binti anaendelea kulalamika, jamani nisaidieni hawa kweli. Basi babake akasema huyu binti yangu kumbe alikuwa anatumia madawa, kwa nini hamjaniambia mapema eh? Basi Sandra akasema tu, anamwambia mzee wake kwa tusamee sisi tu, tulikuwa tufahamu. Basi Lizi akawa tu anazidi kuwaka pale. Basi baadaye Sandra na Jacob wakawa wamekutana. Najua unapenda sana Lizi na huu ni muda ambao unatakiwa kuwa naye karibu kwa ajili ya kumfariji, inawezekana akarudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo naomba uwe na Lizi kwa sasa hivi, sawa? Basi wakawa wamekubaliana pale na kukumbatiana, basi wakawa Jacob akawa amebaki kwa Lizi kwa ajili ya kumfariji. Basi kuna daktari alikuwa anamtibia Lizi, baba yake akawa anamuuliza hivi anaendeleaje? Lizi anatakiwa aende kwenye hospitali ya watu wale ambao wanakuwa wamechanganyikiwa kwenye akili, kwa sababu sasa hivi hali yake sio nzuri, inaonekana bangi imemwathiri sana, ametumia madawa mengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mkimchelewesha hali inaweza kuwa mbaya sana. Kwa hiyo ila mkimwaisha hali yake inaweza kuwa ya kawaida. Basi daktari akawa ameondoka. Basi Jacob akawa amekaa na Lizi, akawa anamwambia Lizi, hivi unajisikiaje sasa hivi? Lizi akawa wataniua, wanataka kuninyonga, muda wote wanakuwa wananisema sema mimi. Basi jamaa tu akawa amemkumbatia na kumfariji kwa kumwambia maneno mazuri, unaelewa eh? Na ili kurudisha hali yake sawa kwenye hali yake ya kawaida. Basi mzee akawa ameingia ndani na kumkuta Jacob, inabidi ukalale, muda umeshaenda sana kijana wangu, nataka ndo ka. Jamaa akamwambia tu kwa baba, nahisi anahitaji sana faraja. Lizi akawa anazidi kupiga kelele, jamani, ona sasa. Sasa hivi naona mmeamua kuwa kikundi kikubwa sasa mmeleta na marungu. Basi babake akasema inaonekana hali yake inazidi kuwa mbaya, kwa hiyo huwezi ukakaa hapo ili aweze kulala hapo, huyo hawezi kulala, nataka kesho asubuhi nimpeleke hospitali kwa ajili ya kurekebisha akili yake. Basi Jamaa akamwambia tu, baba, naomba unipatie usiku wa leo, nitashinda naye tu siku ya leo. Basi babake akakubali. Ile jamaa amekaa hapa na Lizi akasema, nimeona ulichokiandika kwenye diary, maneno yote uliyoandika nilikuwa natamani sana ungeniambia hayo maneno kwa mdomo wako. Kwa hiyo nimesoma yale maneno, nimejisikia vizuri sana. Lakini Lizi ni kama amerudi kwenye hali yake ya kawaida, kama nakupenda. Basi Jacob akamwambia, hivi umeniambia unanipenda? Ndio nakupenda. Hivi umerudi kwenye hali yako ya kawaida? Ah, no, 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 no. Ah, watu naona sasa hivi kama wamelala, ndio maana nimepata nafasi ya kuongea na wewe, lakini wakiamka wataanza tena kunisumbua. Ah, Jacob akaona, kumbe bado akili bado chenga chenga. Ah, unaona nyota hizo hapo, unaona picha hizo hapo. Hebu angalia. Unaona hiyo? Hebu ishike. Jamaa akamwambia basi twende nje ili aweze kumuonesha hizo nyota anazoziongelea ili kumfariji tu. Ah, unaona hizo nyota sasa zimetoka nje zinaendelea kupaa. Ah, jamaa akaona kweli huyu dada sasa hivi aishakuwa na tatizo kubwa. Basi akawa anazidi kumfariji. Basi baadaye babake akawa anajiandaa kwa ajili ya kumpeleka Lizi kwenda kupata matibabu. Basi Jacob akawa amempandisha Lizi pale, akamwambia, naweza kwenda na nyinyi? Basi baba akamwambia hapana tu, ni miezi mingi inachukua ili aweze kurecover. Kwa hiyo nataka uendelee na chuo. Baadaye akiwa sawa basi tutaongea. Basi akasema sawa, lakini nitamani kuwa naye karibu. Ah, endelea tu na masomo, sitaki kukose masomo kwa sababu ya Lizi. Basi jamaa akakubali tu na wakawa. Baada ya miezi kadhaa, leo jamaa alikuwa na rafiki yake. Anasema Lizi leo anakuja, sijui atakuwa yuko sawa, sijui atakuwa bado yuko vile vile. Jamaa akasema kila kitu itakuwa sawa. Basi baadaye wamekutana na Sandra Jacobo, na babake pia alikuwa hapa. Lizi akawa amerejea kwenye hali yake ya kawaida at least. Akawa amekumbatia, jamani karibuni. Basi wakawa wamekutana wote kwa pamoja, akiwa Lizi yuko vizuri sasa hivi. Basi wakawa wamekumbatiana pale. Ya, Sandra akamwambia basi ngoja mimi niwaache. Nahisi niwaachie muda muongee vizuri. Ah, si unajua tunatakiwa kwenda kwenye graduation. Basi Lizi akajisikia vibaya na akamwambia, unajua mimi kwa uzembe wangu nimekosa graduation. Basi kumbe wenzake walikuwa wanaenda ku graduate. Sasa Lizi tunajua alifupisha masomo kwa hakuweza ku graduate. Lakini baadaye Lizi alikuwa amekaa na Jacob akanamwambia tu, nimesoma leo hiki kidari chako nimekuta maneno mengi sana. Leo nilikuwa nataka leo uongee kitu. Hivi ni kweli eh? Hayo yote uliyoandika ni ukweli? Nataka nisikie kwa maneno yako. Basi Lizi akawa anamwambia, kwani unadhani kwa sikusikii kipindi kile nilichokuwa naumwa matatizo, lakini nilikuwa nasikia kila kitu, sema nilishindwa tu kukujibu kwa sababu akili yangu ilikuwa inashindwa kujibu vizuri, lakini niliona tu kwa ulifurahi nilivyokuambia nakupenda. Basi niambie ukweli. Ah, nakupenda. Basi jamaa akajikuta tu anamkisi binti. Basi wakaingia kwenye mahusiano kwa sababu walikuwa wanapendana. Jacob anampenda Lizi, Lizi akawa anampenda nini? Anampenda Jacob. Basi picha yetu inaishia hapa, inaitwa My Boyfriend. Mimi naitwa Davijo. Tukutane tena kwenye movie zingine kali. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification bell. Basi bye.